Tukajifunze maneno ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Leo hii tunalo somo moja zuri sana ambalo nataka tujifunze. Kwa hiyo naomba uwepo, akili yako iwepo, na wewe unayenisikiliza ukiwa nje ya hapa kanisani kwenye YouTube, naomba pia unisikilize vizuri. Kuna kitu kizuri ambacho Mungu atasema na sisi asubuhi ya leo. Kama unaandika, andika hivi: sauti ya Mungu katikati ya wanadamu. Sauti ya Mungu katikati ya wanadamu. Tunataka tuangalie sauti ya Mungu katikati ya wanadamu. Mungu huyu aliyeumba vitu vyote kwa neno alikuwa anatamka sauti, na sauti ya Mungu imekuwepo katikati ya maisha yetu siku zote, hata sasa, hata leo ipo sauti ya Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sauti ya Mungu. Maandiko matakatifu yanaonyesha mtu mmoja aliyekuwa anatambua kwamba yeye ni sauti ya Mungu. Yeye yupo kwa ajili ya Mungu. Kile anachokifanya sio chake, ni cha Mungu. Hata Mafarisayo walipotuma watu kwenda kumuuliza, wakamuuliza kwamba ehe, wewe ni nani? Alisema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Hebu tuone maandiko kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya kwanza na mstari wa 23. Yohana Mtakatifu, kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza na ule mstari wa 23. Basi kwa kuwa nafundisha nataka niende taratibu ili muweze kunielewa wote vizuri. Sasa nitakwenda kuyasoma maneno haya. Biblia Takatifu inasema hivi: akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nitaurudia tena mstari huu. Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Amen.
Huyu ni Yohana ambaye alipoulizwa na watu waliokuwa wametumwa kutoka kwa Mafarisayo kwamba je, wewe ni nani Bwana? Wewe ni Kristo? Akakaa na akasema hapana. Wewe ni Elia? Hapana. Wewe ni nabii yule? Hapana. Wewe ni Yeremia? Hapana. Wala hatuoni hapa akisema jina lake kwamba mimi ni Yohana. Hapana. Hajataja jina lake kwamba mimi ni nani. Mnafikiri alikuwa hajijui kama yeye ni Yohana? Eh? Alikuwa anajielewa, anajitambua kama yeye ni nani? Ni Yohana, si ndio? Lakini kwa wakati huo alijua mimi ni Yohana, lakini sio Yohana sasa. Kwa wakati huo akasema mimi ni sauti ya mtu aliaye jikani. Tunajifunza sauti ya Mungu katikati ya wanadamu. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Wewe ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Wao wanamtaka jina lake, lakini kwa wakati huo yeye anajitambulisha kama ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Ehe, huko nyikani unalia sababu gani? Umeumwa na njaa? Hapana. Unalia huko nyikani umechomwa na miba? Hapana. Unalia nyikani huko kuna nini? Umekutana na nini nyikani? Akasema yeye ni sauti ya mtu aliye nyikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti ya mtu aliaye huko nyikani. Ndugu, unalia nini? Kimekukuta nyikani? Tunaelewa nyikani ni mahala ambapo mara nyingine hakuna hali ile ya kawaida ambayo mtu anaweza kaifurahia. Kwa maana hii hakuna kule labda pengine hoteli, hakuna barabara nzuri. Nyikani, polini manake, si ndio? Mtu ukisema yuko nyikani kule ni polini. Sasa ulimwengu huu unafanana kwa sehemu fulani, ni kama nyika au kama poli. Katikati ya poli, katikati ya nyika, katikati ya mazingira magumu, ninamaanisha hivi, Katikati ya eneo lenye mazingira magumu, ipo sauti ya mtu aliaye nyikani. Kwa nini analia huyu mtu nyikani? Ana sababu. Kuna kitu anataka watu wakisikie, kuna kitu anataka watu wakielewe, watu wakipate. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wapate kitu kwamba kwa nini huyu mtu analia huko nyikani? Kuna sauti ya binadamu inasikika kutokea nyikani huko. Kuna nini? Amepatwa na simba, amepatwa labda na wanyama wakali, amejeruhiwa. Kuna nini? Wanapoenda kuisikiliza ile sauti ya mtu aliye nyikani, hiyo sauti sasa ya mtu aliye nyikani, ndipo walipoenda kukutana na ujumbe wa habari za Yesu Kristo ambaye Yohana alikuwa mtangulizi wake. Akanena habari za Yesu, akanena habari za wokovu, habari za neema inayokuja, habari za mtu aliye nyuma yake anayefuata. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sauti ya Mungu katikati ya wanadamu. Hebu tuone Mathayo 22 mstari wa 14. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 22 na ule mstari wa 14. Na wasubiri mfungue wote tusome tuwe pamoja. Amen. Mathayo ile sura ya 22 na ule mstari wa 14. Biblia inasema hivi: kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Na urudia tena. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kumbe sauti ya Mungu katikati ya wanadamu inaweza ikatokea mahala popote. Inaweza ikatokea nyikani, inaweza ikatokea kwenye vyombo vya habari, inaweza ikatokea kwenye maeneo tofauti tofauti, ili mradi tu ni sauti. Ehe, sauti hii maana yake nini? Nasema hapa kwenye huu mstari tunaweza kuona kuna mambo kama mawili hivi. Inawaita watu, si ndio? Ikisha kuwaita watu, hao watu wanaweza kuwa wateule. Inawaita. Wakishaitwa wale watu, kisha wanateuliwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Waitwao ni wengi, wanaitwa na nini? Na sauti. Sauti ya nani? Ya Mungu, kupitia watu mbalimbali. Wengine waliitwa kupitia sauti ya mtu aliye nyikani, walihubiriwa, akapata wanafunzi, akaeleza, wakamuuliza, akaeleza habari za mtu aliyemtangulia kwamba yuko mtu anayekuja nyuma yangu. Kwa hiyo basi, hii sauti ya Mungu inapoita, inawaita watu wote. Biblia inasema waitwao ni wengi, inawaita watu wote. Watu wote wanaitwa na Mungu. Ni wewe tu unayeweza ukasema mimi sijasikia sauti ya Mungu. Umesikia. Kama hujasikia mjini, utasikia nyikani. Kama hujasikia katika ndoto, umesikia kwa njia ya kuhubiriwa na wachungaji. Kama hujasikia kwa njia ya redio, umesikia kwenye televisheni. Kama hujasikia kwenye televisheni, umesikia kwa njia mbalimbali, hata kwa simu yako ya mkononi. Ni sauti ya Mungu. Amen. Sauti ya Mungu inawaita watu. Ndiyo iliyokuita wewe, ndiyo iliyoniita mimi, ndiyo iliyomuita yule. Sauti ya Mungu imewaita watu wote. Inawaita, inataka wawe wateule. Lakini andiko hili la Mathayo hii sura ya 22:14 inasema waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Je, mimi na wewe ni miongoni mwa walioitwa au ni miongoni baada ya kuitwa umekuwa mteule? Baada ya kuitwa hakikisha unakuwa mteule, unateuliwa na Mungu. Mungu anataka waite watu, akishakuwaita watu hatimaye awateue, awaite vijana, awaite akina mama. Ni Mungu ndiye aliyewaita. Ukiona mtu ametoka duniani, sio kwa bahati mbaya jamani wapendwa. Mtu ametoka duniani, nikiongea hivi kwa lugha hii ya kutoka duniani, yaani mtu ametoka duniani kwa maana ya ameachana na dhambi, amekuja kanisani, ameokoka, ameitwa, ameisikia sauti ya Mungu. Sasa Huyu mtu jua ni kweli amesikia sauti ya Mungu. Baadaye Mungu anateua watu. Hakikisha unakuwa mteule. Hebu mwambie mwenzio, hakikisha unakuwa mteule.
Hakikisha unakuwa mteule.
Hata sijasikia kabisa.
Hakikisha unakuwa mteule.
Hakikisha unakuwa mteule. Usiishie tu kuitwa. Ni wengi wengine walienda kumshangaa Yohana, lakini walichotakiwa walitakiwa wahakikishe wamekuwa wateule. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Baada ya kuteuliwa, Mungu hawateui watu tu. Baada ya kuteua, huyo mtu akishateuliwa, yapo mambo ya kufanya. Anatakiwa afanye mambo ya Mungu baada ya kuteuliwa. Haleluya.
Amen.
Mambo gani sasa Mungu ya kufanya baada ya kuteuliwa? Mathayo ile sura ya 9:37 38. Mathayo mtakatifu sura ile ya 9 na ule mstari wa 37 mpaka 38. Nasoma. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Naurudia tena. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Oh, kumbe baada ya kuteuliwa mtu anatangulia anaitwa, baada ya kuitwa anateuliwa, baada ya kuteuliwa, kama vile ambavyo wanafunzi wake Yesu Kristo walisikia sauti akawaita, Mathayo njoo, anakuja. Yohana njoo, haya Petro nifuate, akaacha nyavu. Hawa watu walisikia sauti, waliitwa. Walipoitwa, kilichofuata hawa watu wakawa wateule. Walipokuwa wateule, wakapewa majukumu ya kufanya. Ndio maana Biblia inasema, ndipo akawaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi. Kumbe tunaweza kuona napo hapa kuna mambo mengine mawili. Jambo la kwanza, mavuno. Jambo la pili, watendakazi. Lazima uone mavuno. Kama akishakukuteua Yesu Kristo, umekuwa shambani mwake, wewe hajakuteua tu, amekuteua ili kwanza uone mavuno. Je, unayaona mavuno? Neno la Mungu linasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Utamkuta mtu mwingine yuko mitaani, makanisa siku hizi nayo yamekuwa mengi sana, yaani kila mtaa, kila kona. Neno la Mungu linasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache, na haliwezi kutanguka wala haliwezi kubadilika. Wanadamu, shetani amewadanganya, wanaona kama makanisa ni mengi. Halo? Sisikii amina.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo naona angalau kidogo imeshiba, inabariki. Kwa hiyo sasa neno la Mungu linasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Pamoja na makanisa yote tunayoyaona haya yote ni machache. Haleluya. Yote makanisa unayoyaona kila kona, kila mtaa, mtaa mwingine matatu, mawili, mangapi? Hayo kwenye kulitimiza hili neno kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Watendakazi wale watu wakishakuteuliwa, ukishakuteuliwa wewe na Kristo, unatakiwa uwe mtendakazi. Ukiwa mtendakazi uyaone mavuno. Ukishakuyaona mavuno uingie kufanya kazi ya mavuno shambani mwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Halitoshi tu kwamba mimi nimeokoka, nimebatizwa vizuri maji mengi, halafu nampenda Yesu, basi inatosha, na dhambi nimeacha, kama kunywa pombe nimeacha, nilikuwa hivi nimeacha, basi inatosha. Hapana. Wewe baada ya kuitwa na baada ya kuteuliwa kuwa mteule, unatakiwa uanze kufanya kitu kimoja. Unatakiwa uanze kufanya Kazi moja ya kuvuna shambani mwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mavuno. Je, ndugu yangu wewe unavuna shambani mwa Mungu? Hebu muulize mwenzako. Unavuna? Wewe ni mvunaji shambani mwa Mungu?
Wewe ni mvunaji shambani mwa Mungu.
Amekwambia nini? Anacheka. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa hiyo kama utakuwa umeteuliwa na huvuni shambani mwa Mungu, basi hapo wewe una hasara. Hebu tuangalie watu fulani ambao walienda mbele ya Yesu Kristo, wakajiuliza sana, wakaona kama huyu Yesu Kristo, maana walikuwa wanamfuatilia na wanamsikiliza, wakamsikia mahali pengine kwenye Biblia Yesu akasema hivi, akasema Baba yangu anafanya kazi hata sasa, nami ninafanya kazi. Amen. Akawaambia Baba yangu anafanya kazi hata sasa, na mimi ninatenda kazi.
Hata sasa.
Sasa wakajiuliza kama watu wenye fikira, tulikuwa tunafikiri Mungu alimaliza kazi. Mungu huyu wa mbinguni alipokuwa ameumba ulimwengu alimaliza kazi yake. Sasa huyu Yesu Kristo anaposema kwenye hili agano jipya, Baba yangu anafanya kazi hata sasa na mimi natenda kazi, ni kazi gani hiyo? Wakamwendea kwenda kumuuliza. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie ile Yohana 6:26-36. Naomba tufungue kile kitabu cha Yohana ile sura ya 6. Yohana sura ya 6 mstari wa tuanzie ule mstari wa 28. Mstari wa 28 kama unaandika. Nimesema Yohana 6:28 kuanzia 28 mpaka 36. Nasoma maandiko haya. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Na urudia huu mstari kwa maana ya msisitizo. Nataka muone hawa watu waliomwendea Yesu hawa. Walikuwa wanataka kazi, hawataki kazi moja. Wanataka kazi. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Sio kuitenda kazi, kuzitenda kazi zote ambazo zimebaki anazozifanya Mungu. Walitamani wazitende. Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuone tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamniamini. Wote anipao Baba, niishie hiyo 36. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba mnisikilize tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa basi, hapa hawa watu walienda kwa Yesu kwenda kuuliza kwamba huyu Bwana Yesu, hebu tumefanya kazi nyingi sana katika ulimwengu huu. Hawa ingekuwa siku hizi za tulizonazo hizi, labda wangeitwa wakandarasi. Wakandarasi, watu wa hapa kazi tu. Maana wakaona kazi nyingi, tunao ujuzi, ni mainjinia hawa, wamefanya kazi nyingi, kazi za ujambazi wamefanya, kwao sio ngeni za kushika panga na kuua mtu, kazi za kuvuta bangi wamefanya, kazi ya kulewa wamefanya, kila kazi yoyote ambayo iko duniani wamefanya, isipokuwa imebaki kazi ya Mungu tu. Tunasikia kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Sasa itatushindaje kama zingine zote tumefanya? Kazi gani itakayotushinda? Hakuna kazi ngumu kama ya ujambazi. Hakuna kazi ngumu kama ya kuvuta bangi. Ni kazi ngumu wapendwa. Ile ya amekosa, hana huruma kabisa, hana hata chemba ya huruma. Anapiga mtu, anakata mtu, anamnyang'anya mtu, hana huruma. Kama hizo wamefanya, wakaona imebaki kazi moja ambayo hawajawahi kufanya. Kama ambavyo wewe unayeniangalia kwenye YouTube na wewe unayenisikiliza huko mahala popote ulipo, ni kazi nyingi umefanya. Ni kweli, ni sawa, umefanya, unaziweza. Tunaweza tukakuita mkandarasi, tunaweza tukakuita engineer. Umeweza hizo kazi ngumu sana ambazo wengine hatuziwezi. Watu wengine wanatetemeka, wanaogopa kuua mtu, wewe umeweza. Lakini pamoja na hizo kazi unazozifanya, imebaki kazi moja tu ambayo umekuwa mshamba, hujaweza kuifanya. Ni kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu hujawahi kuifanya. Sasa wenzio walimwendea Yesu akasema, Bwana, hebu tuambie ni kazi gani ya Mungu? Tuonyeshe kazi ya Mungu tunataka kuifanya. Ndo hapa nikisoma kwenye Biblia yangu huu mstari wa 20, huu mstari wa 28, hii Yohana 6 huu mstari wa 28, na upenda huu. Anasema, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Tufanyeje Bwana? Zingine aliwafundisha shetani, walikuwa wanajua namna ya kufanya. Sasa wanaenda kwa Yesu awafundishe kazi za Mungu, anafanyeje? Kazi ya Mungu inafanyikaje Bwana? Tuambie Bwana Yesu, tufanyeje sisi tupate kuifanya kazi ya Mungu? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Jamani, hawa hawakuwa watu wa kawaida. Kwanza walikuwa majasiri, wakamfuata Yesu moja kwa moja. Walipomwendea Yesu, huyu ndo Yesu wao hawakuwa na yale mambo mengine ya kusema labda pengine waulizane wenyewe kwa wenyewe, walijua wanaweza wakadanganyana. Wakamfuata Yesu moja kwa moja, Bwana, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Zingine zote tumemaliza, kila gesti wanaijua, kila msitu wanaujua, kila kilabu wanakijua. Wengine walikuwa wanashindana kunywa pombe, wanasema tunataka matumbo yetu ni makubwa kuliko kiwanda, lazima kiwanda kifungwe. Walianza jioni kunywa mpaka asubuhi, wanashangaa bado makreti yapo, kumbe hawajakishinda kiwanda. Walikuwa wanashindana na wengine walikuwa wanashindana na mapipa. Mapipa yako matano, wenyewe wako wachache tu. Wanahakikisha wamekausha mapipa mle ndani mpaka asubuhi, wamelala humo humo. Walikuwa wanakunywa, wanasema hii kazi tumeiweza, hiyo wameiweza, lakini hakuna kazi ambayo ilikuwa imewashinda kama kazi ya Mungu. Ndio maana wakaenda kumuuliza Yesu, tufanyeje Bwana ili tupate kuitenda kazi ya Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Swali zuri kabisa, tufanyeje Bwana? Tufanyeje? Lakini hawa watu nafikiri walisikia sauti ya Mungu inayotembea katikati ya wanadamu. Walisikia sauti ya Mungu, kama ni kupitia kwa mtu aliaye nyikani sijui, kama ni kupitia redioni haya, kama kwenye YouTube, kama wewe unayeniangalia saizi, wewe unayenisikia saizi, sijui, lakini waliisikia sauti ya Mungu. Walipoisikia sauti ya Mungu, kama tulivyotoka kujifunza huko kwamba waitwao ni wengi, wateule ni wachache, wakaona hatuwezi kuishia kuwa waitwao, lazima tunataka kuwa wateule. Wakasema baada ya kuwa wateule lazima tuingie kwenye mavuno, maana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Sasa sisi ndio watendakazi, tumetenda kwa shetani na kwa Mungu tunaenda kutenda. Haleluya! Hebu piga makofi kwa Yesu.
Haleluya, haleluya. Wakasema tulitenda kwa shetani, tulitenda maeneo mbalimbali, tulitenda kwa waganga wa kienyeji, tulitenda kila eneo, kila kona tulitenda. Sasa imebaki kazi moja ya Mungu. Bwana Yesu, tufanyeje ili tupate kuitenda kazi ya Mungu? Yesu Kristo akawaambia, akawajibu, anawaambia kazi ya Mungu, anawafundisha sasa kazi ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Ule mstari wa 29 anasema, Yesu akajibu akawaambia, hii ndo kazi ya Mungu, mumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Hii ndo kazi ya Mungu, ni kumwamini yeye aliyetumwa. Kumbe tunaweza kuona kwamba imani ndo kazi ya Mungu. Amen.
Amina.
Imani ni kazi ya nani? Imani ni kazi ya Mungu. Yesu Kristo mwenyewe alikuwa na imani. Yesu kama Yesu Kristo alikuwa na imani. Ndio maana napokuambia alikuwa na imani, Biblia inasema hivi, siku moja alikuwa na wanafunzi wake, ameandamana nao anatembea. Akafika mahala akaukuta mtini. Alipoukuta ule mtini, akauangalia, akaangalia juu, akaangalia asione tini juu ya ule mtini. Hakuona matunda. Halafu baadaye akautamkia maneno. Akautamkia nini? Maneno. Akasema, tangu sasa yasipatikane matunda juu yako tena. Hatimaye wakaanza kuondoka na wanafunzi wake. Lile neno alitamka katika imani. Kama angelitaka kuukausha ule mtini kwa njia za kawaida ambazo tunazijua wanadamu, yamkini angechukua shoka au angechukua panga, angeukata ule mtini, maana umemkasirisha, maana hauna matunda, maana hauna faida. Lakini yeye aliutamkia maneno, uone kwamba kazi ya Mungu ni imani. Akautamkia tu maneno, hakuukata panga, hakuukata shoka, alafu akaanza kuondoka na wanafunzi wake. Nao wanauona ule mtini bado ni mbichi, wanatembea wanaondoka. Walipoondoka, kesho yake wakapita njia ile ile. Biblia Takatifu inasema hivi, walipofika pale, yeye hakuongea tena kitu kingine. Yeye ni mwenye imani, alitenda kwa imani, na ule mtini umebaki umekauka nyuma. Wanafunzi wake akasema, Bwana, huu mtini uliulaani jana, uliutamkia maneno jana kwamba tangu sasa yasiliwe matunda kwako, tazama umekauka. Haleluya!
Amen.
Ndio maana nimekwambia Yesu Kristo naye alikuwa anafanya kazi kwa imani, maana imani ndiyo kazi ya Mungu, na yeye mwenyewe anatuambia hapa, imani ni kazi ya nani? Ya Mungu. Watu wengi wamefanya mambo mengi, lakini kazi ya imani wameshindwa. Ndio maana hata hawa hawa watu alitegua kitendawili chao siku hiyo hiyo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu ili uweze kuona kwamba alitegua kitendawili chao siku hiyo hiyo, maandiko matakatifu hapa chini yanazungumza hivi: wao wamemwendea pale wakamuomba ombi, yaani ni ombi alilojibu juu kwa juu. Wanamuomba ombi, analijibu dakika hiyo hiyo na saa hiyo hiyo, na wanashindwa kuelewa kwamba amewajibu, na wanashindwa kupokea yale majibu, na wakashindwa. Wao wameenda kuomba kazi ya Mungu, na yeye akawapa kazi ya Mungu wakati huo huo. Aliwapa kazi ya Mungu, akasema hivi, mstari wa 30, wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini? Unatenda kazi gani? Baba zetu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa. Hapo tayari anategua kitendawili. Sio Musa aliyekuwa amewapa ile mana waliokuwa wanakula mle jangwani. Ile ilikuwa ni mfano, ile ilikuwa ni kivuli tu. Baba yangu wa mbinguni anawapa ninyi chakula. Kwa hiyo muda wao anategua kile kitendawili sasa, aone kama wataamini, aone kama wataweza kuifanya hiyo kazi ya Mungu. Wao walitaka kazi za Mungu, yeye akasema kazi ya Mungu ndio hii. Na maana kuna neno la uwingi pale, lakini kuna neno la umoja. Neno kazi ni neno kazi tu, halina wingi. Wao wakasema kazi za, pale ndipo tunapopata wingi, kazi za Mungu. Yesu anapojibu anasema kazi ya Mungu ndo hii, yaani kazi ya Mungu ndo hii, hata kama ni kwa umoja, hata kwa uwingi, lakini anawapa mtihani, testi pale pale. Anasema Baba yangu wa mbinguni anawapa ninyi chakula Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi akawaambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Mimi ndimi chakula cha nini?
Cha uzima.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamniamini. Kama kazi ya Mungu ni kuamini, wamemuona lakini wameshindwa kumwamini. Kwa hiyo kazi ya Mungu ilikuwa ni kuamini, kama ambavyo mpaka leo hii kazi ya Mungu ni kuamini. Amen. Kazi ya Mungu ni nini? Wewe ukishindwa kuamini, imani yako ikiwa ndogo, ukishindwa kuamini, ukishindwa kuwa na imani, wewe na Mungu hamwivi. Huwezi kumwona Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Mumeniona lakini hamwamini. Wao wanataka chakula, wanataka ishara. Musa aliwapa baba zetu mle jangwani ile mana wakala. Sasa wewe unafanya ishara gani bwana? Kazi gani unafanya hapa? Tuione ili tukushangilie, tukupigie makofi, tuseme ni ya Mungu. Kasema baba yangu wa mbinguni anawapa chakula cha mbinguni. Wanasubiri waone kama mikate itaanza kudondoka. Kama walikuwa wamekaa mkao wa kudaka kwamba leo nitakusanya kweli chakula kitokacho mbinguni ndio safi. Sijui hicho chakula kilikuwa kinafinyangwa na malaika, sijui kinalimwa wapi, sijui kikoje. Nataka chakula cha mbinguni. Wengi wamenia wakihitaji mambo ya mbinguni, kumbe hayo mambo ya mbinguni wakati fulani unatakiwa uyapokee kwa imani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mambo ya mbinguni tunayapata kwa njia, na wala pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo basi, sauti ya Mungu katikati ya wanadamu ni sauti ambayo inakuita wewe, inaniita mimi, inatutaka tukafanye kazi ya Mungu. Ya kufanya nini? Ya kuvuna. Tufanyike kuwa watenda kazi. Tufanyike kuwa watenda kazi shambani mwa Mungu. Lakini ili tuweze kufanyika kuwa watenda kazi wazuri shambani mwa Mungu, kazi ya kwanza ya Mungu lazima tuhakikishe tuna imani inayokuwa, imani inayotoka imani hadi imani, inayotoka itakayo kutoa kutoka utukufu hadi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu basi tusimame, tusimame, twende tukaombe wote, kila mmoja omba. Utasimama kila mmoja utaenda kuomba kwa sauti yako, kwa kinywa chako mwenyewe, utaomba mbele za Mungu ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, usije ukawa kama Samueli aliyekuwa anaisikia sauti ya Mungu inamuita, alafu anamwendea mwanadamu, anamwendea Eli. Anapoenda kwa Eli, Eli anasema mimi sijakuita bwana, nenda kalale. Mimi sijakuita, nenda kalale. Kwa hiyo wao watakutuma kulala. Ukiwaendea wanadamu wanakutuma kulala, lakini ukimwendea Mungu, yeye atakupa majukumu ya kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Atakupa majukumu ya kufanya. Hebu wote twende mbele za Bwana. Takatifu Baba yetu na Mungu wetu, tumelisikia neno lako e Bwana asubuhi ya leo, ya kwamba wewe ni Mungu mwenye mipango, uliyemtembelea Adamu ukampa majukumu, akawaita wanyama majina, na kila mnyama alivyoitwa ndilo jina lake hata hivi leo. Hivyo hivyo e Bwana, umetupa majukumu na kazi ya kufanya. Umetuita e Mungu wa mbingu na nchi, kutoka kwenye koo mbalimbali, kutoka kwenye familia mbalimbali, kutoka kwenye maeneo mbalimbali, ili tuje e Bwana shambani mwako, maana mavuno ni mengi, ili tuweze kufanyika kuwa watendakazi. Wawezeshe watu wote Bwana kuwa watendakazi, wakatende kazi yako. E Mungu, kazi yako ni imani, kukuamini wewe kila maeneo, kukuamini e Bwana katika maeneo mbalimbali, maeneo ya bahari, maeneo ya jangwani, Maeneo e Bwana yanayotisha kama nini, mote Mungu, maeneo ya milimani na maeneo ya mabondeni, kote tunatakiwa kukuamini wewe.
Ni wengi Jehova wanatamani kuyasikia haya, lakini Bwana wanashindwa. Sisi Mungu umetupa kibali kuwepo Mfalme na kuweza kuyasikia maneno yako ya uzima. Endelea Bwana kututia nguvu, endelea kutubadilisha kila kutoka Neema yako Jehova iwe juu yetu, uwezo wako uwe juu yetu Mfalme.
Wengine wamepita katika milima wakashindwa kukuamini, wengine wamekutana na bahari wakashindwa kukuamini, na wale wengine wamekutana na hali ngumu za kutisha kama usiku wakashindwa kukuamini.
Asante Mfalme wa ajabu, asante Jehova wetu, asante
Ee Mungu, wakafeli katika kazi yako. Baba, utusaidie, utuwezeshe tukaweze kutenda kazi yako, Muumba wetu mwaminifu.
ukatufinyange, tukazaliwe upya, tukatembee na wewe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
Ijalie Bwana kanisa lako katika nyakati za hatari na za mwisho hizi kuvaa ule utukufu ulionena ya kwamba nyakati za mwisho utukufu wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko wa kwanza.
Ninakataa ule mwovu shetani anayetembea katikati yetu kwa ajili ya kunyakua neno lako, anatembea kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutuharibu na kutumaliza kabisa. Lakini Bwana tunakukataa, tunavunja katika jina la Yesu.
Tunausii kwa jina la Yesu ukawe pamoja nasi Bwana. Tunaiamini damu yako Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yetu, ili tusafishe, ili tutakase, ili tuoshe, ili tufunike, ili tulinde, tuweze kuwa washindi nyakati zote.
Neema yako, tunaachilia ukuu wako, tunaachilia uwezo wako Mfalme, ukawe juu yetu, tembea katikati yetu Mfalme, tufundishe na kutubadilisha kila tunapoketi na kukanyaga, tuone uwezo wako na nguvu yako Bwana.
Asante Jehova ile Jehova Nisi, Jehova Shalom, maana wewe Bwana hakika ni Mungu wetu uliyepo katikati yetu, naye nena nasi kila saa, kila dakika na kila wakati, kwa namna nyingi na kwa njia nyingi.
Tunapotembea popote pale, nguvu yako Jehova ikawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunakualika Mfalme, katika jina la Yesu wewe
Mungu kaendelee kunena na watu wako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
kwa jina.